Hali gani mtazamaji, popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi namba 1, kipindi cha Kapu la Michezo. Leo ni IJUMAA kabisa ya tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Leo ni siku ambayo inafanana na tukio kubwa ambalo limewahi kufanyika barani Ulaya mwaka 2013. Tarehe kama ya leo na mwezi kama ya leo, mchezaji Gareth Bale aliingia katika rekodi ya kusainiwa katika dili nono kabisa akitokea Tottenham Hotspur akisajiliwa Real Madrid. Pound dau ambalo linatajwa kuwa kubwa kabisa kwa kipindi hicho cha mwaka 2013, mwezi wa pili tarehe 9, na takribani euro milioni 100, lakini paundi milioni 85.3 zikiwekwa mezani kuchukuliwa kwa mchezaji Gareth Bale kutokea Tottenham Hotspur na kuja Real Madrid. Hiyo ndiyo siku ambayo inafanana na siku ya leo. Karibu sana katika Kapu la Michezo. Mimi ni Ali Rashid Pizarro. Tunao mengi ya kukujuza jioni ya leo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Ligi Kuu Soka ya Zanzibar PBZ Premier League ikiwa inaendelea katika viwanja mbalimbali pamoja na NBC. Kubwa zaidi ambayo tutaliwekea mjadala hapa ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar limetuma maombi ya kwamba Zanzibar linaomba kuwa mwenyeji wa michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambapo kwa takriban miaka 5 imekosekana tokea mwaka 2019. Tutakuja kuwasikia wachambuzi wetu wakitueleza kwa kina kabisa mustakbali wa maombi haya na ile siku ya tarehe 23 Februari ikitangazwa hadharani kule Nairobi nchini Kenya. Mimi ni Ali Rashid Pizarro, top scorer of the all time. Mwenzangu wa kwanza ni Fatawi Ramazan Fatawi, anayefuata ni Tarek Saleh. Timu nzima ipo tayari hivi sasa kukujuza taarifa ambazo zimesheheni jioni ya leo. Vijana, bila shaka mko vizuri. Bila shaka yani mko vizuri na IJUMAA hii.
Ya, mimi kiupande wangu namshukuru Mungu mpaka sasa. Kwa watu ambao huwa tunaishi maisha ya VIP, kwetu huwa ni Friday, sio siku ya IJUMAA, kwetu huwa ni Friday.
Ala ni maisha ya ki-VIP.
Ya, lakini kwa watu ambao mnaishi maisha ya regular kama nyie,
Kina Farafa vipi?
kwenu huwa ni siku ya IJUMAA.
Ndio.
Kwa hiyo nipo good.
Tariki, nilitaka kukuuliza kuhusiana na Gareth Bale. Unamkumbuka Gareth Bale?
Ya, namkumbuka Gareth Bale ambaye amepita katika kikosi cha Tottenham. Nafikiri career yake ilianza katika kikosi cha Southampton kama kumbukumbu zangu zipo vizuri.
Southampton, yeah. Southampton, Tottenham, Real Madrid, akarudi tena kwa mkopo Tottenham.
Ya,
Na afu nafikiri alimalizia kwenye Los Angeles.
alifanya makubwa sana akiwa ndani ya kikosi cha Tottenham pale, kiasi ambacho kilipelekea nani huyu Perez, rais wa Real Madrid, kuweza kutoa donge nono ambalo lilienda kuvunja rekodi ya dunia. Ujue kabla ya kusajiliwa Gareth Bale, mchezaji ambaye alikuwa akishika rekodi ya kununuliwa kwa fedha nyingi alikuwa ni Cristiano Ronaldo ambaye alinunuliwa kutoka ndani ya kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo baadaye Gareth Bale ndiye ambaye alienda kuvunja hiyo rekodi, na rekodi yake ilikaa kwa muda mrefu. I think ilikaa takriban miaka mitatu minne. Baadaye nafikiri ilikuja kuvunjwa na Philippe Coutinho ambaye alisajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Liverpool kwenda ndani ya kikosi cha Barcelona.
Bana sawa. Farafu, bila shaka uko vizuri. Umemsikia Tariki akizungumza kuhusiana na VIP ya IJUMAA, kwa wao ni Friday.
Ni furahi day.
Ni furaha?
Furahi day.
Friday.
Furahi day.
Yeah.
Sio Friday ya kina Jalili.
Sio Friday, furahi day.
Farafu, unataka kusema nini kuhusiana na siku ya IJUMAA bwana? Tumetoka kupiga minyama ile ya saa 7 pale na saa 8. Alafu tumesema tuue hapa kwenye kipindi, alafu baadaye saa 1 tutakuwa sehemu hivi somewhere.
Mimi niko poa, nashukuru Mungu. Nimeamka na afya njema na naendelea na majukumu.
Bana sawa, tuna taarifa nyingi jioni ya leo. Kubwa zaidi kama nilivyowagusia, tuna mwendelezo wa ligi ya NBC pamoja na PBZ Premier League. Tutakuja kuziangaza hapa. Kuna matokeo ambayo jana yamepatikana kwa ligi ya NBC na kuna mchezo hivi sasa unaendelea, Mzizima Dabi, Simba wakiwakaribisha Azam FC, lakini pia kuna michezo ya ligi kuu, timu ya Mlandege wapo hivi sasa uwanjani, KVZ nao pia wapo uwanjani kuwakaribisha Chipukizi. Kwa hiyo tutakuja kuangazia hapa matokeo mpaka hivi sasa, na bila shaka kwa mujibu wa taarifa ambazo nazipata hivi sasa, mnyama ameshakufa moja huko dhidi ya Azam FC. Tutakuja kumsikia Fatawi, Prince Dube akiingia kambani. Tutakuja kumsikia Fatawi pamoja na Tariki hapa wakieleza. Lakini kubwa zaidi niliwadokeza kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu hivi leo asubuhi kabisa mapema ametoa taarifa ya kwamba wamejaza fomu ya kuomba Kuwa wenyeji Zanzibar kuwa wenyeji wa mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo kwa takriban miaka mitano minne yamekosekana kufanyika katika nchi mbalimbali, na inatajwa kwamba mbali na Zanzibar, Rwanda pia ananyang'anyia kipute hicho, Kenya pia ananyang'anyia kipute hicho kuhakikisha kila mmoja anakuwa mwenyeji. Je, hili litakuwa ni mustakabali kwa soka la Zanzibar? Takuja kuwasikia hapo baadaye. Nafikiri tuanze kwenye ligi kuu soka ya Zanzibar, PBZ Premier League. Wenyewe wanasema tuanze nyumbani bwana. Jana kulikuwa na mechi mbili ambazo zimechezwa kule kisiwani Pemba, kulikuwa na mchezo mmoja na hapa palikuwa na mchezo mmoja kule. Nafikiri Mafunzo amepata ushindi dhidi ya Jamhuri bao 1-0. Mafunzo alikuwa kichakachani kule dhidi ya Jamhuri. Alinidokeza hapa alinidokeza nani Fatawi kwamba aliyafuatilia matokeo kwenye ukurasa wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, hajayapata mpaka hivi sasa, lakini kwa mujibu wa matokeo ni kwamba Mafunzo amepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Jamhuri, na kulikuwa na mechi bila shaka jana Malindi na Ngome, na Malindi wakufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ngome.
No, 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 no.
Leo kuna mechi za Mlandege yupo lakini pia KVZ yupo akimkaribisha Chipkizi. Tujaribu kuangalia timu ya Ngome sasa. Kuna hatihati sasa, mzunguko wa pili umeanza, lakini nao yeye hajaanza vizuri, lakini Jamhuri pia hajaanza vizuri. Bila shaka hii ni mechi yake ya pili anapoteza nyumbani. Nafikiri alipoteza Mafunzo jana, ashapoteza dhidi ya Kundemba kule kule kisiwani Pemba kama na kumbukumbu vizuri.
Jamhuri alipoteza.
Jamhuri. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Ngome pamoja na Jamhuri hana mfululizo mzuri kwenye huu mkondo wa pili ambao umeanza
Mechi ya mwanzo Jamhuri alipoteza dhidi ya Maendeleo
kule kule.
kisiwani Pemba. Kwenye mechi ya mzunguko wa pili, ya kwanza alicheza na Maendeleo.
Kwa hiyo Jamhuri ameshacheza mechi tatu mzunguko wa pili.
Mbili.
2-2.
Kuna mechi ya Kundemba amecheza na Maendeleo bila shaka au Kundemba nafikiri 3-1 na Maendeleo.
Kundemba amecheza na Maendeleo amepata 3-1. Yeah, ndio.
Kwa hiyo mechi mbili zinawekwa mezani sawa kwamba amepoteza Jamhuri, amepoteza dhidi ya Maendeleo na akapoteza dhidi ya Mafunzo.
Ya dhidi ya Maendeleo na akapoteza dhidi ya Mafunzo.
Ya, tujaribu kuangazia hawa kidogo namna mwenendo wao unavyoenda. Tulitarajia kwamba mzunguko wa pili utakuwa ni mabadiliko kidogo kuhakikisha na wao wanajinusuru kukaa vibaya, lakini kwa mujibu wa msimamo ambao nimeangalia anachechemea, yuko wa mwisho kabisa. Kama mzunguko unaachiwa hivi, ule msimamo unaachiwa hivi, basi Ngome anaenda na maji na hiyo timu nyingine. Tatizo ni nini mkijaribu kuangalia kwa timu ya Ngome, lakini pia tukikazia pia kuhusiana na timu ya Jamhuri? Tarik, tuanze kwako.
Yeah, kwa vijana wa Ngome nafikiri changamoto ya kwanza inaanza katika eneo zima la management. Yaani eneo la management lisipokuwa sawa basi hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda vizuri. Ukirudi nyuma, matukio kadhaa ambayo yaliweza kutokea yalikuwa yanaonyesha ukakasi juu ya mwelekeo wa timu, vipi ambavyo inaweza ikasurvive katika msimu huu wa 23-24. Kulikuwa kuna tukio la ingia toka ya makocha, lakini pia kunaonekana pia kuna msigano baina ya wao kwa wao, watu ambao wapo katika eneo la uongozi juu ya maamuzi mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyachukua.
Ndio.
Bado hawajawa imara katika kile ambacho mara kadhaa wameonekana kukiamua. Lakini pia changamoto ya pili ambayo unaiona ndani ya kikosi cha Ngome ni aina ya recruitment ambazo wamekuwa wakizifanya kuanzia dirisha kubwa mpaka kuja kwenye dirisha dogo. Ukianza kwenye dirisha kubwa, of course walisajili wachezaji wazuri, waliweza kuingiza wachezaji ambao wana uzoefu na ligi. Baadhi ya wachezaji nafikiri waliweza pia kuchukua kutoka Tanzania bara, wachezaji ambao uliona kutokana na quality yao wangekuja kuongeza kitu ndani ya kikosi, lakini sivyo bahati, wale ambao waliweza kuwaingiza na ambao walionekana kuleta mchango mkubwa ndani ya timu, dirisha dogo wakaweza kuondoka.
Ndio.
Sijui sababu ya msingi ambayo iliwapelekea kuweza kuondoka, lakini ndo wachezaji ambao walikuwa wanashikilia roho ya timu. Lakini maingizo ambayo wameweza kuyaingiza katika dirisha dogo la usajili bado yameonekana ni maingizo ambayo hayajaweza kuwalipa. Sasa sijui ni viwango vya hao wachezaji ni vidogo ama wachezaji wenyewe wanahitaji kuadapti mazingira Kukopu na wenzao ambao wameweza kuwakuta ili waweze kutoa kile ambacho kilichokuwa chanya. Kwa hiyo pia recruitment ambazo wamekuwa wakizifanya ni eneo ambalo limeonekana kuwa na changamoto. Kwa hiyo changamoto za Ngome zinaanza katika eneo la management, lakini pia eneo la pili na sajili ambazo wamekuwa wakizifanya ni sajili ambazo bado zimewafanya vijana wa Ngome wasiwe katika ubora ambao walitamani wao wenyewe waweze kuwa nao.
Farafa, jaribu kuiangalia Jamhuri, unaionaje? Tumetoka kwenye Mapinduzi Cup, haikufanya vizuri kwa bahati mbaya kwenye kufika zile hatua ambazo wao wanawahitaji, japokuwa ilikuwa na nafasi baada ya group stage kidogo ikafanikiwa kusonga kidogo na afu baadaye mambo hayakuwa vizuri. Wamerudi kwenye ligi sasa, wameanza vibaya, mechi mbili wamepoteza, na ndio mkondo ambao walala salama kabisa. Ukipoteza hivi sasa ndio yamle yamle ya kidondo tena.
Mimi nadhani Jamhuri hawakuwa na msimu mzuri tokea wameuanza kwenye raundi ya kwanza, na changamoto unaweza ukasema ni zile zile tu ambazo Tarik ametoka kuzigusia ambazo wako nazo Ngome.
Zinafanana, kwa hiyo na vilabu vingi sana.
Yeah, sio vilabu vingi. Mimi nataka kukompea na hizi timu mbili ya Jamhuri pamoja na Ngome.
Yani unaweza kusema kwamba Jamhuri na Ngome baba mmoja mama mmoja, au tutakuwa tumekosea?
Tutakuwa tumekosea. Jamhuri tayari ana experience kubwa kwenye soka la Zanzibar.
Ndio.
Hii ni timu kongwe, timu ambayo ishacheza Mapinduzi, ishacheza nadhani ishawakilisha nchi, ishafika pia kwenye top level kwenye ligi kuu ya Zanzibar. Kuna mwaka walicheza mpaka fainali ya michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo tayari kuna sehemu ambayo wamesha advance vitu vingi. Ngome ni wageni katika ligi ya Zanzibar, wanahitaji kujifunza vitu vingi kwa timu ya Jamhuri. Lakini ukija kwenye current form, ndio hizo changamoto ambazo tunatoka kuzigusia kwamba inaonekana Jamhuri wanafanana vitu vingi na Ngome, hata wa management yao inaonekana kuna changamoto. Watu wana uchu wa kushika madaraka, lakini kwenye utekelezaji majukumu inaonekana hawajibiki kama ipasavyo.
Kuna tatizo.
Lakini pia means ya uendeshaji wa timu zinaonekana kuwa ni duni, kwa sababu timu haina source of income, hawana miundombinu na hata hawafanyi biashara nzuri ambayo inakwenda kutoa wachezaji wao na kwenda kuwauza sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla manake ni timu ambayo imebakia tu jina, na nadhani ukifuatilia vizuri hata rekodi yao ya kucheza kwenye ligi kuu ya Zanzibar msimu huu inaonekana ina changamoto nyingi na ilikuwa ina makando kando mengi. Kwa hiyo labda kwa kile ambacho kilitokea ligi daraja la kwanza kiliwafanya wakose maandalizi mazuri ya kuja kucheza ligi kuu, na hizo changamoto ambazo zinawakumba ni changamoto ambazo ziko kwa muda mrefu sasa. Nadhani ifike wakati labda wao wenyewe watangaze kwamba timu ya Jamhuri wanahitaji kutoka kufanya mabadiliko ya uongozi. Naamini kutokana na mtaji wa jina ambalo wako nalo inaweza ikawavutia wafanyabiashara wengi kwenda kuwekeza na labda mtu kuweza kuibadilisha timu ya Jamhuri. Kwa hiyo hichi kinachotokea sio kwa bahati mbaya, hivi ndio ambavyo walianza msimu. Unaweza kusema walau kwenye mechi za awali wakiwa kisiwani Pemba walikuwa na matokeo mazuri, lakini baada ya kuja Unguja na mechi za katikati walikuwa wanapoteza sana mechi. So, sishangai kuona kinaendelea hichi kwenye mzunguko wa pili.
Tarik, ukijaribu kuangalia timu ambazo zimeshinda mechi mbili mfululizo kwenye mkondo wa pili, Mafunzo wamo, na ukijaribu kuangalia mkondo wa kwanza ambao umemalizika, walikuwa na hatihati kidogo, hawako vizuri, lakini wamerejea, wamecheza mechi na Zimamoto, wamepata ushindi, wamecheza mechi ya jana pia ya Jamhuri wamepata ushindi, wana mechi nyingine ambayo pia wanaikabili. Ni kama vile wameonyesha nia ya kwamba wanataka kufanya vizuri kwenye hizi mechi zao ambazo zimebaki. Unakiona nini kwa Mafunzo?
Siri ya mafanikio yoyote kwa klabu yoyote kwenye mpira wa miguu ni kufanya investment. Yaani unapofanya investment ni aghlabu sana usifanikiwe katika kile ambacho umekitarget. Yaani ili usifanikiwe usipokuwa na mipango mizuri, lakini ukifanya investment ambayo itaendana na mipango iliyokuwa mizuri, basi kuna 100% za wewe kufanikiwa katika kile ambacho nakihitaji. Ndicho ambacho wameweza kukifanya timu ya Mafunzo katika dirisha dogo la usajili. Wachezaji ambao wameweza kuwaingiza katika kikosi chao ni wachezaji ambao wana quality, wachezaji wa madaraja ya juu, wachezaji wenye experience, wachezaji ambao wana ukomavu tayari. Kwa hiyo hata kuja kuingia katika kikosi na kutoa Kilichokuwa chanya haikuwa ni kazi kubwa sana. Mara moja tu walipoingia, unaona impact yao imeanza kuonekana. Kwa hiyo siri kubwa ya mafanikio ambayo vijana wa Mafunzo wameendelea kuyapata ni aina ya uwekezaji ambao wameweza kufanya, hasa kwa kuleta wachezaji wa madaraja ya juu, lakini pia kuwekeza katika technical bench, kumleta kocha ambaye tayari anaifahamu ligi, kocha ambaye amepita katika vilabu mbalimbali na tayari ameshapata mafanikio kadhaa katika vilabu ambavyo amepita, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewafanikisha vijana wa Mafunzo kupata hiki ambacho wamekipata. I believe kama wakiwa na consistency ya hiki ambacho wameweza kukifanya katika michezo ya awali, ni miongoni mwa timu ambazo tusishangae inaweza kumaliza top 4 kutoka kwenye nafasi za chini kule ambapo walikuwepo wakati ambapo ligi inaanza. Wana kila aina ya resources ambayo inawafanikisha wao kuweza kumaliza top 4 katika msimu huu wa 23.
Na uzuri ni kwamba zile pointi hazijaachana sana kwa timu, hususan huku juu. Mfano kama Malindi na New City walikuwa wamepishana alama moja tu. Baada ya Malindi kupata ushindi, amekuja pale juu New City amekuja wa 13 kwa mujibu wa msimamo ambao utatoka kwenye mzunguko wa 17, kwa sababu Malindi alikuwa wa 13, wa 12 alikuwa ni New City, wamepishana kwa alama moja. Kwa hiyo baada ya kushinda kwa Malindi amekuja pale juu amemshusha. Kwa hiyo kwenye dangerous hivi sasa, miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye dangerous New City imo, utasubiri mechi yake tujue labda namna gani na yeye amejipapatua. Sasa mechi za leo ambazo hivi sasa zinaendelea ni kati ya Mlandege dhidi ya Kipanga ambao huko Mau A, lakini pia kuna mechi ya KVZ dhidi ya Chipkizi ya kule kisiwani Pemba, Mau B. Mechi zote hivi sasa zinaendelea na watazamaji tutawapa matokeo hivi sasa, lakini matokeo ya NBC, mechi inaendelea kule CCM Kirumba Mwanza, Azam FC wakikaribishwa dhidi ya Simba, mnyama anaongozwa 1-0. Ni bao la Prince Dube. Prince bwana, miongoni mwa washambuliaji ambao wana majina, ni Mkongo huyu Dube,
Ni Mzimbabwe.
Zimbabwe.
Ni miongoni mwa striker ambao wana majina ambayo yananivutia. Ni Prince Dube, lile jina lake la kati na kati Prince Mpumelelo Dube.
Mpumelelo. Prince Mpumelelo Dube.
Sasa miongoni mwa mastraika ambao wananivutia kweli kweli. Kwa hiyo hivi sasa mechi inaendelea kule, mnyama ameshakufa hivi sasa 1-0. Kwa hiyo tusubiri kama itaendelea kujipapatua vipi ama mechi itamalizika hivyo, tusubiri kuona. Mtazamaji,
Kuna kitu kimoja, kumekuwa kuna mechi ya Dube na Simba na kuna mechi ya Azam na Simba. Dube ana takriban mechi 7 mfululizo, kila akicheza na Simba anawafunga, kama leo amefunga. Na mara nyingi anakuwa anafunga Aishi Manula, lakini leo nimeona lineup wamebadilisha, goalkeeper ni Ayubu. Kwa hiyo bado shida iko pale pale Dube akicheza na Simba.
Sawa. Bana mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tulikuwa tunajadili taarifa mbalimbali kuhusiana na ligi kuu soka ya Zanzibar, na nataka hivi sasa kwanza kuna mechi ambayo itachezwa Jumapili kati ya KMKM dhidi ya Zimamoto. Tumepata wasaa wa kuzungumza na kocha mkuu wa Zimamoto Ali Hilali Teddy pamoja na nahodha wa timu ya Zimamoto Ibrahim Hamadi Hilika. Tulizungumza nao kuelekea mchezo huo. Wametoka kupoteza mchezo wao, labda mchezo huo wanauangalia vipi dhidi ya KMKM ambao wao wenyewe KMKM wanataka kujihakikishia sasa kwa mataji la 2023-24 wanalihitaji. Tukamsikilize kocha mkuu wa timu ya Zimamoto akieleza matayarisho yao kuelekea mechi hiyo.
Bado tunaendelea na mazoezi kwa kujiandaa na mchezo wa Jumapili ambapo tunategemea kuwa mchezo utakuwa mgumu kutokana na matokeo ya mechi iliyopita, kwa sababu tumepoteza, lakini wenzetu wameweza kushinda. Kwa hiyo wao watataka kuendeleza ushindi na sisi tutataka kwamba lazima tuhakikishe tunarejesha matokeo, turejeshe kwenye heshima yetu na position yetu tuliyokuwepo. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Ila tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda hii mechi kutokana na kwamba mechi iliyopita tumepoteza na mapungufu mengi yalitokea katika sehemu ya ulinzi, sehemu ya katikati na umaliziaji. Tunafanyia kazi sasa hivi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Fikiri toka tulipokuwa tunaanza mashindano tulikuwa na malengo, na lengo kuu katika mwaka huu ni kuhakikisha kwamba tunashinda, na tumekwenda vizuri katika mzunguko wa mwanzo tukafika nafasi ya pili, lakini kwa bahati mbaya mzunguko wa pili kuanza mechi ya mwanzo tumepoteza. Sasa tunarejesha vijana.
Kuhakikisha kwamba tunafikia lengo letu la kuwa mabingwa mwaka huu. Ligi inaenda vizuri, ratiba imepangwa vizuri, isipokuwa kuna mapungufu kidogo ya kibinadamu ambayo yametokezea, kwa sababu kama mechi iliyopita naamini mwamuzi alichanganyikiwa kiakili, si kuwa labda alitarajia au alifanya upendeleo. Binadamu, hakuna binadamu aliyekuwa hakosei. Kwa hiyo alikosea kibinadamu. Nafikiri akae vizuri, mechi inakuja achezeshe vizuri tu.
Wachezaji wote wako fiti, tumejiandaa kwa mchezo vizuri na tumejiandaa mechi ya Jumapili ni kuleta matokeo sahihi, kwa sababu tumepoteza mechi ya juzi, tumejitathmini mazoezi, kiongozi katurekebisha makosa yetu, tumerekebisha. Kwa hiyo tunaamini kesho kutwa tutaenda kufanya kitu sahihi mazuri, kwa sababu mechi inakuja lazima tupate matokeo ya pointi 3. Ndio kitu tunachokiendea. Matokeo yote yale basi yatatukosti sana. Kwa hiyo tunaomba washabiki wa Zimamoto, washabiki wa Zanzibar waje angalia ligi yetu, ligi yetu nzuri na timu yetu nzuri sana. Kwa hiyo naamini kutakuwa na mechi ya kuvutia na mechi ya kusisimua.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kama ulivyomsikia ni kocha mkuu wa timu ya Zimamoto Ali Hilali Teddy pamoja na nahodha wa timu hiyo Ibrahim Hamadi Hilika wakielezea kuhusiana na mchezo wa Jumapili kati yao dhidi ya KMKM. Tarik, KMKM wanahitaji alama 3 kwa Zimamoto, lakini Zimamoto pia wanataka alama 3 kwa KMKM. Namna mchezo utakavyokuwa utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ukikumbuka kwamba wote wako katika nafasi ya kinyang'anyiro kile cha kupata ubingwa kwa mwaka huu.
Zote ni title contender katika ligi mpaka hivi sasa, na hata ukienda kuangalia msimamo hazijatofautiana sana.
Ndio.
Zimamoto ana alama 30, KMKM ana alama 32. Kwa hiyo timu mojawapo ikiweza kupata matokeo dhidi ya mwenzake ataweza kutoka nafasi moja na kuelekea kwenye nafasi nyingine. Kwa KM wakipoteza, maana yake watashushwa na Zimamoto au KVZ ambao wanacheza mchezo wao siku ya leo, lakini wakiendelea kupata matokeo ya ushindi, maana yake wanaenda ku close gap baina ya wao na JKU ambayo wapo katika nafasi ya juu.
Ndio.
Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo zina malengo yanayofanana katika msimu huu, lakini pia zina performance ambayo inafanana. Zimamoto wametoka kupoteza dhidi ya Mafunzo, lakini performance yao haikuwa mbaya katika ule mchezo. Kuna mistake kadhaa ambazo waliweza kuzifanya hasa katika eneo lao la defense, eneo lao la kudefend, mistake za wachezaji mchezaji binafsi, lakini pia ni timu ambayo haikuonekana kuwa na muundo mzuri ya kiuzuiaji kwenye nyakati ambazo wao wanajaribu kuweza kutafuta goli la kusawazisha ama goli la ushindi. Ndicho ambacho kiliwapelekea kupoteza mchezo dhidi ya Mafunzo. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na hiyo discipline ya kiuchezaji kwenye nyakati ambazo timu ina mpira na kwenye nyakati ambazo timu inapoteza mpira, bado wanatakiwa kuweza kumaintain shape yao katika transition zote mbili. Lakini kwa vijana wa KMKM, maingizo kadhaa ambayo wameweza kuyaingiza yameonekana kuwa na impact chanya katika mchezo wa mwanzo.
Sawa.
Kina Innocent, kina Ali ni wachezaji ambao unaona wameingia moja kwa moja katika kikosi na imeonekana kuwalipa.
Na anafanya vizuri.
Kwa hiyo pia miongoni mwa alama ambazo zinaashiria kwamba hii ni timu ambayo ina nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa ni kuweza kupata matokeo mbele ya timu ambayo unagombania nayo ubingwa.
Ndio. Farafa, ukijaribu kuangalia KMK mara nyingi kwenye mkondo wa pili wanakuwa serious zaidi, yani wanakuwa makini kweli kweli. Mkondo wa kwanza kama vile hawaliekei sana macho ubingwa, lakini mkondo wa pili unakuwa ni very serious. Utafikiri utakuta timu kubwa zinakufa mbele yake, timu ndogo pia zinakufa wakati na wakati pia wanakufa mbele yake. Ukijaribu kulinganisha na vitu ambavyo amezungumza Tariki, unamuona nani atakuwa bora kwenye hiyo mechi kati ya Zimamoto pamoja na KMKM, pia ukilinganisha pia quality player ambao wako nao?
Mimi naona KM iko kwenye nafasi nzuri zaidi ya Zimamoto, na kama mwalimu atakuwa na mipango mizuri wanaweza kupata ushindi kwenye huu mchezo. Na mara nyingi sio kama KM kwenye mzunguko wa kwanza wanakuwa haitolei macho ligi, lakini kwenye mzunguko wa kwanza timu zote zinakuwa zinapata muda mzuri wa kuweza kufanya pre-season zao, kujiandaa kwa ajili ya kuanza msimu.
Ndio.
Kwa hiyo huenda nguvu zikawa zinawiana kwenye mzunguko wa awali, lakini wanapokwenda kwenye dirisha dogo kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea. Maybe kuna wachezaji wao wameperform kwenye kiwango bora tayari, wamefanya nao biashara.
Au kuna changamoto ambazo wanapitia. Unajua vilabu vingi vina changamoto kwenye soka letu, huo ndio ukweli. Kwa hiyo sijajua ni changamoto gani, lakini ndio kipindi ambacho yeye KM ana take advantage kwa kuweza kuwa imara na kuweza kuchukua ubingwa. Na KM amechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Nadhani pia ameshawahi kufanya hivyo huko nyuma, lakini anataka kuikimbilia rekodi ambayo iliwahi kufanywa na Mlandege. Mlandege wao waliwahi kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kama atafanikiwa kufanya hivyo, nadhani atakwenda kuweka rekodi. Lakini kwenye mchezo nimesema nampa nafasi kubwa KM kutokana na huo mfululizo wa misimu kadhaa kwa kufanya kile ambacho tumetoka kukijadili. Lakini namna ambavyo Zimamoto wameanza mzunguko wao wa kwanza dhidi ya timu ambayo mimi binafsi sikuipa nafasi kubwa, timu ya Zimamoto ya Mafunzo dhidi yao, kwa sababu ya mtaji mkubwa wa wachezaji ambao wako nao na ubora ambao wameonyesha kwenye mzunguko wa kwanza. Lakini wameanza vibaya na wanakwenda kwenye mchezo wa pili mgumu zaidi. Sidhani kama mwalimu alitamani ratiba yake iwe na KM kwenye mzunguko huu wa pili, zaidi ya kutamani labda timu ambazo ziko katika mstari wa chini ambazo yeye amezizidi daraja kubwa na angeweza kurekebisha makosa mengi ambayo yamefanywa na wachezaji wake. Tarik ametoka kugusia ishu ya poor shape kwenye eneo la kujilinda, nadhani ilichangiwa na kumkosa nyota wao ambaye anaitwa Sebu, jina lake la umaarufu, alitokea kwenye kikosi cha Mlandege. Ndio mchezaji ambaye amecheza michezo mingi akishirikiana na Mudathiri ambaye anacheza katika eneo hilo. Kwenye mchezo aliocheza na Mafunzo alikwenda kumtumia nyota mmoja ambaye jina lake la umaarufu na anaitwa Matasaka, alikwenda kulinda na Mudathir. Kwa hiyo labda mchezaji ambaye alikwenda kutumika alikosa match fitness, alikosa combination baina yake na Mudathir, ikapelekea sasa kuwa wanafanya makosa mengi ambayo yaliwapa advantage timu ya Mafunzo kuweza kupata ushindi wa magoli 3. Na ukiangalia baada ya mwalimu kugundua lile tatizo, alitengeneza mfumo rafiki kwa ajili ya kuweza kusave yale matatizo yasifike kwenye backline. Ndio wakati ambao ilionekana shape ya Zimamoto ilianza kuwa ina flow vizuri, na hapo confidence na mfululizo wa kulisogelea lango la Mafunzo ilikuwa nzuri, ndio akafanikiwa kupata magoli mawili ambayo yalikwenda kukamilika kwa mchezo kuishia 3-2.
Bana sawa Tarik, mechi hiyo ya KMKM pamoja na Zimamoto itachezwa Jumapili kama sijakosea, na tuondoke hapo. Kuna taarifa ambayo awali nilikudokezeni kwamba ipo ambayo shirikisho la mpira wa miguu mapema asubuhi ya leo walitoa hiyo taarifa kuhusiana na wamejaza fomu ya kuomba maombi ya kuwa Zanzibar kuwa mwenyeji wa michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup. Mara ya mwisho sisi kufanya vizuri ilikuwa ni mwaka 2017 na baadaye 2019 tukacheza tukatolewa katika hatua za mapema kabisa. Michuano hiyo ikapotea na kwa mujibu wa vielelezo rasmi kutokea katika kwa mujibu wa vile vyanzo rasmi kabisa wanasema kwamba changamoto ya kifedha ilikwamisha kwa takriban miaka 5 kusifanyike kwa hayo mashindano. Kwa hiyo CECAFA ikaja na kalenda ya mashindano ambayo yatafanyika kwa mwaka 2024 na ikatoa nafasi ya nchi kuomba kuwa wenyeji kwenye mashindano hayo. Ukiacha CECAFA Senior Challenge Cup, ipo under 20 pia senior, pia ipo under 20 CECAFA, lakini pia zipo zile za skuli, zipo za qualify AFCON under 17 na nyingine. Lakini Zanzibar wameomba kuwa mwenyeji wa michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup kwa mwaka 2024 tarehe 23 mwezi Februari, Nairobi nchini Kenya pale Standard Committee ile kamati ya kamati tendaji ya CECAFA itataja nani ambaye ameshinda hiyo tenda ya kuwa mwenyeji wa CECAFA Senior Challenge Cup.
Mkutano mkuu.
Hili jambo ni la kinchi, tunaliangalia vipi? Tunaiona fursa ya Zanzibar kwenye kupata hicho kinyang'anyiro moja kwa moja, na pengine kama tutafanikiwa kupata, umuhimu wake ni upi, Tarik?
Ya, fursa ya kupata hiyo nafasi ipo kwa sababu miongoni mwa vigezo ambavyo CECAFA huwa wanavitazama ni miundombinu katika eneo zima la viwanja, lakini pia miundombinu katika eneo la mahoteli ambayo timu zitaweza kufikia katika muda wote wa mashindano. Kwa hiyo kigezo kikuu ambacho CECAFA huwa wanakitazama, sisi kama Zanzibar tumeonekana kuwa nacho.
Ndio. Ndio.
Angalia maboresho ambayo yaliweza kufanyika katika uwanja wa New Amaan Complex, lakini pia maboresho ambayo yanaendelea kufanyika katika uwanja wa Gombani. Nafikiri ni miongoni mwa viwanja bora kabisa ambavyo tunavyo katika Katika bara la Afrika, kiwanja cha Amani, lakini pia uwanja wa Gombani pindi ambapo utapoenda kukamilika.
Ndio.
Kwa hiyo kigezo cha kwanza ambacho CECAFA huwa wanakitazama kwenye eneo zima la kimiundombinu, kuanzia miundombinu ya kiwanja, lakini pia mahoteli ni miundombinu ambayo kwa Zanzibar hatuna mashaka nayo. Lakini kitu cha pili ambacho wanakitazama ni amani katika taifa ambalo limeomba nafasi ya kuweza kuhosti hayo mashindano, na katika eneo hilo hakuna mashaka juu ya amani na utulivu ambao upo katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa hiyo fursa ya kuweza kupata hiyo nafasi ipo, kwa sababu tuna vigezo ambavyo vinaweza kutufanikisha sisi kuweza kupewa hiyo fursa ya kuweza kuandaa hayo mashindano. Lakini umuhimu wa mashindano haya endapo yakiweza kuruhusiwa ama kupata hiyo nafasi ya kuweza kuyaandaa, kuna fursa nyingi sana ambazo zitapatikana, ikiwemo kutangaza pia vivutio vyetu vya utalii.
Yeah.
Ni miongoni mwa sera kubwa sana katika serikali hii ya awamu ya 8, michezo na utalii. Kwa hiyo kuandaa mashindano makubwa kama haya, kutakuwa kuna wageni wengi sana ambao wataweza kuja kutoka mataifa mbalimbali. Haya ni mashindano makubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kuna mataifa mengi huwa yanakuja hapa, Zambia, Msumbiji, Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo na mataifa mengine ya Sudani huwa yanakuja.
Mingi Sudani. Yeah.
Kwa hiyo kuna mashabiki ambao watakuja, kuna viongozi ambao watakuja. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwetu Zanzibar kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo katika kisiwa chetu cha Zanzibar, na tutakuwa tunatimiza ile sera ya serikali ya awamu ya 8, michezo na utalii, fursa ambazo zinapatikana katika michezo na utalii. Lakini faida nyingine ambayo tunaweza kuipata ni kukua kwa uchumi wa taifa kutokana na mashindano ambayo tutaweza kuyaandaa. Wageni ambao watakuja hapa wataweza kulipia gharama ama kulipia huduma mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana katika taifa letu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaenda kuchangia pia kukua kwa uchumi wa taifa letu, lakini pia kukua kwa uchumi wa mwananchi mmoja mmoja.
Income ile. Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa faida ambazo zitapatikana baada ya kupata hiyo nafasi ya kuhosti mashindano ya CECAFA kwa upande wa senior.
Farafa, hili kwako wewe unaliangalia vipi, ukigusia zaidi kwenye kufanya vizuri kwa senior timu ambayo kwa muda mrefu imekuwa haijapata mashindano na kwa muda mrefu imekuwa haya ndiyo mashindano yake, hii ndiyo ilikuwa ni World Cup yake, lakini kwa kupotea kwa takriban miaka 5 na kuja kurejea, kama itatokezea tutapata hiyo nafasi, kwako wewe unaangalia vipi? Lakini kwanza ukigusia pia nafasi yetu kwenye kupata moja kwa moja kwenye kutangazwa moja kwa moja kwamba Zanzibar wameshinda hii zabuni bwana, na watakuwa wenyeji wa CECAFA Senior Challenge Cup kwa mwaka 2024 ambayo mashindano hayo yatafanyika mwezi Julai.
Kwanza kwenye hiyo listi ambayo wametoa ya mashindano ambayo yatakwenda kufanyika mwaka huu, nadhani Zanzibar kwa ufasaha zaidi ni mashindano hayo tu ya senior ndo ambayo tunashiriki vizuri, na ndo nadhani kwamba ipo haja ya sisi kuomba nafasi ya kuhost kwa sababu pia tutapata timu ambayo itakwenda kushiriki. Lakini ukiangalia hayo mashindano mengine, mimi nina hofu kwamba tunaweza tusipate timu kwa sababu ya namna ambavyo tunavyo operate. Mfano soka la wanawake halijaonekana kusimama, soka la vijana sijui qualify za nini nimeona pale huko, bado inaonekana Zanzibar kwamba hatujakaa vizuri.
Sasa ndio maana kwamba ndio maana shirikisho likatolea macho kwenye senior, sababu senior tuna nafasi ya kufanya vizuri.
Lakini inawezekana kuna mtu anaweza kujiuliza, lengo si kwamba, yani lengo langu ni kwamba kuna mtu anaweza kujiuliza kwa nini Zanzibar tunasifika kwamba tunazalisha sana vipaji, kwa nini tusingeenda kuhosti labda chini ya miaka 15, 17 ambayo pia tuna rekodi, tumetoka kuwa mabingwa juzi. Labda ingekuwa wakati mzuri vijana wetu kukaa nao karibu na kuandaa mashindano kwa karibu zaidi, maana kungekuwa kuna fursa nyingi ambazo tungeweza kuziona. Lakini kwenye hili sina uhakika kuhusiana na ligi ya vijana inaendeleaje, ushiriki ukoje, na kuna changamoto nyingi sana. Na kwenye issue ya kupata pia kuna sababu nyingi. Miongoni mwao nadhani mwenyekiti wa chama hicho cha CECAFA ni Wallace Karia ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Tumekuwa na mashirikiano mazuri baina ya TFF na ZFF, ingawa hii ni issue ya mchakato, unatakiwa kukizi vigezo mpaka kuweza kupatiwa nafasi ya kuandaa.
Yeah.
Lakini pia kama rais ana nafasi yake ya kuweza kupendekeza na kukawa kuna asilimia kadhaa ambazo yeye zikaweza kusikilizwa.
Ana nafasi yeah.
Pia nimeona katika hiyo listi kuna Kenya, kuna Rwanda na kuna Tanzania.
Rwanda nafikiri washawahi kuandaa mashindano haya, Kenya pia washawahi kuandaa. Zanzibar kwa senior team hawajawahi kuandaa, lakini waliandaa mashindano ya vijana ilikuwa mwaka 1999 kitu kama hicho, ambapo wachezaji kama kina Vigema, kina Kibobea ndio walikwenda kuwa wanajenga timu ya taifa vijana, na mwaka ule walibakisha kombe nyumbani. Wakati huo inaongozwa nchi yetu na Rais Dr. Salmini Amour, pale tuliweza kubakisha ubingwa. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni mara yetu ya kwanza kama tutapata nafasi ya kuandaa michuano hiyo kwenye mwaka huu 24. Itakwenda kuwa ni nafasi kubwa kwetu sisi kwa sababu kwa muda mrefu tunahitaji kuithibitishia dunia kwamba Zanzibar tumebarikiwa vipaji, Zanzibar tunahitaji kwamba kuwa wanachama wa FIFA, wanachama wa CAF. Maanake pia kinakwenda kuwa kigezo ambacho cha kwenda kuwasajisha labda marais pamoja na watendaji katika hayo mashirikisho kuona jinsi gani Zanzibar kuna mchakato wa maendeleo kwenye michezo ya football. Kutokea pale kufanya vizuri kwenye ardhi ya ugenini, lakini wamekuja kuhosti na mpaka unapata nafasi ya kuhosti, manake unatakiwa kuwa na vigezo, mfano kama alivyovizungumzia Tarik, miundombinu ya viwanja, miundombinu ya barabara, mahoteli, hivyo vyote.
Ishu ya amani pia.
Yes, unapopata nafasi sasa manake utaonekana kwamba kuna hatua ambazo unazipiga. Na hizo hatua unaweza kuzipiga kwa source yako ya income ambayo unaijua mwenyewe, kwa sababu wewe haupati mgao kutoka FIFA, wewe haupati mgao kutoka CAF. Kwa hiyo inapoonekana kwamba serikali ina support na jitihada zimefikiwa kwa asilimia hii, huenda ikawa ni kivutio chingine ambacho kikawashawishi wao mashirikisho kuona namna gani Zanzibar wanakwenda kutupatia nafasi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinakwenda kufungua milango mingi ya fursa kwa nchi yetu, kwa wachezaji, kwa wafanyabiashara, kwa makochas, marefari. Manake tunajua kila ambaye yuko katika part ya football anakwenda kupata nafasi sasa ya kuonyesha fursa yake, nini ambacho atakwenda kusaidia kwenye mchezo huu, na maybe baada ya hapo tukawa tunazungumza story nyingine.
Bana sawa, Tarik pamoja na Fatawi, tumezungumza kwa upana kabisa na tarajia baadaye tutarejea pia kwa ajili ya kuendeleza hili jambo kulizungumza kwa upana kabisa, kwa sababu watazamaji pia wanataka kufahamu mbali pengine na CECAFA Senior Challenge Cup kama itatokezea, sisi hatujatangazwa huku, kuna mashindano mengine ambayo pia umezungumza hapo chini ya umri wa miaka 17 10 ngapi ambayo CECAFA wao wenyewe wameyatangaza takriban mashindano kama 6 7 hivi ambayo yameorozeshwa kwamba watu waombe kuhakikisha kwamba wanakuwa mahosti wao wenyewe. Tutakuja kuzungumza mara baada ya kutamatika kwa hapa mgeni. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tulikuwa tunagusia kuhusiana na taarifa ambayo imetoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar kuomba kuwa wenyeji wa michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo takriban miaka 4-5 imekosekana kwenye kuchezwa katika nchi mbalimbali, ikitajwa kwamba tatizo la uhaba wa kifedha ndio limekwamisha kwa kiasi kikubwa kutokuchezwa kwa mashindano hayo. Zanzibar kwa mwaka huu 2024 wameomba kuwa wenyeji, na kama atafanikiwa michuano hiyo itakuja kuchezwa hapa Zanzibar, na miongoni mwa viwanja ambavyo vitatumika ni New Amaan Stadium ambayo umetoka kukarabatiwa miaka ama muda mchache tu ambao umepita, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameuzindua pale kwa furaha na vifijo kabisa. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja na sehemu ya mgeni wa leo. Naam, mtazamaji, tumerejea. Kama una kumbukumbu vizuri, jana tulikwambia kwamba hivi leo tutakuwa na wageni hapa kuelekea ule mkondo wa pili kabisa wa ligi ya wanawake. Hivi sasa naomba nimtambulishe kwako katibu wa kamati ya soka la wanawake hapa Zanzibar kutoka shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar. Atakuja kutueleza matayarisho kuelekea kurudi kwa mkondo wa pili wa ligi ya wanawake koji, ambapo kesho inatarajia mambo kuwa vizuri kabisa kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Na kama una kumbukumbu vizuri, ligi ya wanawake ilichezwa kwenye mzunguko wa kwanza kama ilivyochezwa kwa wanaume, na watu wote walikuwa vizuri kabisa. Timu zilikuwa ziko vizuri kuhakikisha zinapambana kuhakikisha wanapata matokeo ili kujihakikishia wanakuwa mabingwa wa mwaka 2023 2024 wa ligi ya wanawake. Hivyo kesho mkondo wa pili Kwa michezo kadhaa. Tumemleta hapa katibu wa kamati ya soka la wanawake shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, Neema Machano, atueleze kinaga ubaga matayarisho yakoje na timu mpaka hivi sasa zinaendeleaje. Neema, karibu sana.
Asante.
Bila shaka uko vizuri.
Nashukuru Mungu.
Tarik amefurahi kukuona sababu alikumisi sana. Unajua matajiri wanakuwa wanamisiwa, kwa hiyo Tarik alikumisi sana.
Haya bwana.
Bana, kwenye soka la wanawake tunaendelea vipi huko? Mtazamaji anataka kujua.
Kwa jina naitwa Neema Machano Othman, ni katibu wa soka la wanawake. Katika matayarisho yetu sisi tulianza ligi na ligi ikaja ikastopu kwa sababu ya Mapinduzi Cup.
Ndio.
Lakini kutokana na Mapinduzi Cup tushamaliza, tunarudi katika ligi yetu kama kawaida. Na ligi yetu inaanza kesho. Na hapo kesho tutakuwa tuna mchezo kuanzia saa 8 na baada ya hapo kuna mchezo kuanzia saa 10. Kwa hiyo kutakuwa na michezo miwili double kesho.
Na ukijaribu kuangalia pengine labda matayarisho mpaka sasa yakoje kwenye kutoka kwenye kombe la Mapinduzi, kwa sababu hata nyie nafikiri mlikuwa na Mapinduzi Cup kwa upande wa wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo tunarudi kwenye ligi hivi sasa, pengine matayarisho yote yamekamilika ama kuna changamoto ya kitu fulani?
Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi kutokana na changamoto zilizokuwepo mwanzo, sasa hivi zimekaa sawa kidogo, japokuwa hazijafika lengo, lakini kidogo ni afadhali kutokana na rais wetu kutuunga mkono na pamoja na wizara pamoja na ikiwepo na shirikisho la ZFF pamoja, tukiwa pamoja wakituunga mkono kutusaidia yale matatizo madogo madogo, japokuwa hatujafika lengo, lakini tuna uhakika tutakuja kufika lengo.
Tatizo kubwa ni nini? Changamoto kubwa ya soka la wanawake ni?
Changamoto kubwa la soka la wanawake udhamini. Kwetu ni changamoto kubwa sana, na bado hatujapata mdhamini mpaka sasa hivi.
Okay.
Na unahisi labda changamoto ya kukosekana kwa wadhamini kwenye soka la wanawake inatokana na nini? Kwamba nyinyi hamjawafuata wadhamini au wadhamini wenyewe mnapowafuata kidogo kuna ugumu wa kushawishika kuja kuwekeza nguvu kwenye soka la wanawake?
Wadhamini tunajitahidi kuwafuata, lakini tunaona kuna ugumu kidogo kushawishika na soka la wanawake. Na vile vile sisi tulikuwa tunaomba, maana tunaomba sana katika udhamini kama yoyote atapojitokeza,
Ndio.
Ndio.
kutokana na msibezi sana sehemu ya upande wa kiume, hapana, kwa sababu na kike sasa hivi ukija, kama mashabiki wetu watapokuja na wadau, hebu njoni muangalieni katika pale, muangalie, je, huku soka la wanawake na la kiume wapo vipi? Ukiangalia same time kwamba utakuta wanawake pengine wameshinda kutokana na wanaume, lakini changamoto sana katika udhamini nayo bado haijakubalika kivile.
Lakini juzi kwenye Mapinduzi Cup udhamini ulipatikana kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa nini mdhamini wa Mapinduzi Cup asihamishiwe kwenye ligi kuu?
Ni kweli mdhamini alipatikana katika Mapinduzi Cup na sasa hivi si kwamba katoka, lakini tunashukuru bado anatunga mkono, sababu ni bado tunamtangaza, sababu kashafika katika soka la ZFF moja kwa moja na hajakutuacha mkono, bado anatusaidia. Lakini na vile vile tulikuwa tunaomba kama kuna wengine, japokuwa huyu kashajitokeza, lakini si kwamba ni mdhamini permanent moja kwa moja, ni tuseme
Ndio. Ni kama ni mshirika anashirikiana na nyinyi.
yes, kama mshiriki yes, ndio.
Okay. Na tuambie kesho kutakuwa na mechi ya nani na nani? Kama ulivyotuambia ni muda ulituambia na wapi, lakini ni nani na nani?
Kesho kutakuwa kuna mechi moja inaanza saa 7:30 ambapo itachezwa Yellow pamoja na Dunga.
Ndio. Ndio.
Na hapo hapo ikimaliza Yellow na Dunga kuna mechi nyingine saa 10 wakiwa hawa watetezi wetu hawa New Generation, yes.
Mabingwa watetezi eh? New Generation.
New Generation wakiumana na Warriors Queen.
Nini Tarik, ushawahi kushuhudia mechi ya New Generation na Warriors Queen?
Ya, nishawahi kushuhudia ni giant hizo katika soka la wanawake.
Inakuwa ni vita kweli kweli. Inakuwa ni vita kama kule wakicheza Simba na Yanga kwa upande wa wanawake.
Ya, kuna hiyo, kuna hizo lakini pia kuna UMZ miongoni mwa timu.
UMZ. Sasa vita zaidi ya vita zaidi ya kufa mtu, ya kuzikwa na kutafutwa zile sanda ni hiyo ya New Generation na Warriors Queen.
Ya, ndo dabi yenyewe kwenye soka la wanawake.
Sasa Tarik, wakati tunalitafakari hilo, tunaye hapa mchezaji kutokea Warriors Queen bila shaka New Generation atatueleza hapa namna ambavyo wamejipanga kuwavaa Warriors Queen, huku tukimsubiri pia na mchezaji kutokea Warriors Queen ama atakuwa kaingia mitini, sijui itakuwaje.
New Generation, yes.
Lakini hapa tunaye New Generation atatuambia. Tuambie jina lako na tuambieni kesho mmejipangaje kuelekea mchezo wenu wa kesho.
Kwa majina naitwa Ana Joram Mtunguja. Tumejipanga kwa mechi ya kesho, tunataka pointi 3. Tunataka kutetea ubingwa wetu wa mwaka jana. Kwa hiyo tumejipanga, japokuwa tunaheshimu wenzetu.
Mechi hii inakuwa ni mechi kubwa, New Generation pamoja na Warriors Queen.
Ndio mechi kubwa sana.
Nyinyi mmejipangaje? Maana Warriors Queen wao wenyewe sio mchezo.
Tumejipanga kama jana tumejipanga na ili kutetea ubingwa. Ila tumejipanga.
Tayari kunataka kuuliza swali.
Mimi nataka nifahamu kitu, siri ya mafanikio kwa upande wa vijana wa New Generation.
Ndio.
Unajua miongoni mwa timu ambazo zimekuwa dominant katika soka la wanawake ni New Generation.
Ndio.
Yaani kwenye ligi kwa ujumla nafikiri wao ndio timu ambayo inaongoza kuchukua ubingwa kama kumbukumbu zangu zitakuwa zipo vizuri, na wanapokutana na timu nyingine hizi, hasa timu za madaraja ya kati hizi, huwa wanazipiga nyingi nyingi kweli, 5, 6, 7, 8.
Ndio.
Ni kipi ambacho kinawafanya New Generation kuwa timu tawala katika soka la wanawake? Hebu tuibie hiyo siri kwa upande wa New Generation.
Kwetu sisi tunazingatia sana mazoezi. Tunamsikiza sana kocha, kwa hiyo tunatii mazoezi wakati wote, tunatunza mazoezi kiufupi yani.
Okay.
Lakini mazoezi tu ndo yanatosha kwenye kufanya vizuri?
Na umakini pia.
Yale mazingatio ambayo mnapewa.
Na kutunza mazoezi.
Neema, bila shaka imeshapita muda mrefu hivi sasa tokea kamati yenu ya soka la wanawake itangazwe. Na changamoto kubwa kama ulivyotuambia, soka la wanawake ligi inachezwa, lakini changamoto kubwa ni kwenye mambo ya makombe mwisho wa siku na fedha zile za uendeshaji. Nyinyi kama kamati kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, kuna hatua ambazo mmezichukua kuhakikisha pengine msimu huu tunamaliza hivyo hivyo ambavyo tunamaliza, msimu ujao tunaanza nao vipi? Kuna hatua ambazo nyinyi wenyewe mmezichukua?
Katika msimu huu tunaoanza katika soka la wanawake, tunajishukuru kwamba tumejipanga, japokuwa hatujajipanga kivile, lakini tutavuka tofauti na mwaka jana na mwaka juzi, kwamba mshindi kombe litakuwepo, medali itakuwepo na fedha vile vile zitakuwepo.
Ndio. Na fedha pia, maana hapo muhimu ni hiyo fedha.
Yes, fedha, lakini hatuwezi kutaja kiasi gani kwa sababu bado mtu hajaanza kusema yes.
Okay.
Hivi Bi Neema, katibu wa soka la wanawake, nafikiri huna muda mrefu tangu kuchaguliwa kwenye nafasi hiyo kama nitakuwa nipo sahihi.
Lakini
Lakini naamini wewe ni mdau mkubwa sana wa soka la wanawake. Nataka uniweke vizuri kitu kimoja. Katika zile tuzo ambazo ZFF huwa wanazitoa mwishoni mwa mwaka, huku kwenye soka la wanawake kuna tuzo zozote ambazo huwa zinatoka baada ya ligi yenu kuweza kumalizika? Ni eneo ambalo huwa linaguswa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu?
Katika shirikisho la mpira wa miguu katika upande wa soka la wanawake zimeanza kugusiwa toka mwaka jana, kwa sababu mwaka jana ina maana wanavyopewa wenzetu wanaume na wanawake pamoja vile vile inachanganywa moja kwa moja kama walivyo wenzetu bara.
Okay, kwa hiyo zipo tuzo ambazo zinatolewa kwa upande wa wanawake.
Ndio.
Yeah. Lakini pia nataka kujua tathmini ya ujumla kwenye soka la wanawake hasa katika msimu huu ambao tunaenda nao hivi sasa, tunaenda kuanza mzunguko wa pili, ushindani upoje kwa timu ambazo zinashiriki kwenye soka la wanawake?
Mpaka sasa hivi kwa mimi nilivyotokea nyuma, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji. Sasa hivi soka limeshaamka sana na ushindani ni upo mkubwa sana, kwa sababu hatujaanza mzunguko wa pili, bado tuko kwenye mzunguko wa mwanzo, kwa sababu tulisimama kwa sababu ya mapinduzi. Na vile vile mwamko wetu sisi katika upande wa wanawake, yani utaweza kusema pengine utakuja New Generation wakicheza na UMZ au Warrior wakicheza na UMZ. Hamkumtarajia UMZ kuja kama sasa hivi alivyo, na vile vile hamkutarajia Green Queen naye kama ataamka kama walivyokuwa New Generation pamoja na Warrior.
Kabisa.
Lakini timu zote sasa hivi zina upinzani mkubwa sana na kila mtu anataka lengo lake apate kufanikiwa.
Na pengine hilo hilo ambalo Neema amekugusia Tariki, huna muda mrefu kwenye nafasi hiyo, mbali na zile changamoto za mashindano ama soko kwa ujumla, kwako wewe labda kuna vitu ambavyo yani vinakuja hivi wakati unapata hiyo nafasi unasema hivi ni changamoto lakini nitaenda nazo hivyo hivyo. Yani labda kwako wewe ilikuwa ni nini changamoto labda kwenye timu, kwenye moja kwa moja kukukubali, kwenye wachezaji, Labda ikoje? Kwa sababu ulikuwa mchezaji ukawa kiongozi na ukawa kiongozi kwenye federation hivi sasa.
Yes. Katika changamoto ni changamoto nyingi sana sana, kwa sababu kabla nilipochaguliwa tu, kwa kweli hili swala nilikataa, sifichi, kwa sababu kutokana na mimi nipo katika uchezaji, kisha naona yale magumu yaliyokuwepo, kisha na mimi bado sijakomaa kile, nikachaguliwa moja kwa moja, nikasema hi, hamna shida, ndamuomba Mungu. Lakini kubwa nilivyochaguliwa, niliweka imani, na ikiwa rais vile vile kaniamini na kajua kwamba hili nikimchagua huyu mtu atapata kuongoza huu mpira wa soka la wanawake. Na kiujumla ndio inavyotakiwa, kwa sababu katika uongozi lazima umchague yule mtu unaona ametoka katika mambo ya soka la wanawake, ndio anapata kujua changamoto zilizokuwepo kwenye soka la wanawake.
Tofauti na mtu mwingine.
Ndio. Kutokana na mimi nilivyochaguliwa, ni kweli nimeziona changamoto nyingi, na ndio maana nikapata kulirejesha Kombe la Mapinduzi vile vile na kuweka kumtafuta mdhamini, na nashukuru nikafanikiwa na tukapata kulicheza. Kutokana na huko nyuma kulikuwa hakuna, lakini nimepambana na limefika mpaka hapa nilipo. Na vile vile ukitaka kuangalia kwenye ligi ni kuna mambo mengi sana ya upande wa wanawake, sababu mpaka wasimame wanawake, yani ina maana utumie nguvu nyingi sana.
Ndio.
Na vile vile si kama mimi tu nikatumia nguvu, hapana. Tukishirikiana na ZFF, wizara pamoja, mpaka tunafika ile lengo tuliokuwepo hapa. Lakini na changamoto zinazotukabili vilabu za nani vya wanawake, yani tungepata kama tunavyosema mdhamini, nadhani ningesimama zaidi, na mpaka wenzetu huko wangekuja kutushangaa kwa nini tumefika hapa. Kutokana na hapa hatuna mdhamini, lakini tunapambana na tunafika katika lengo.
Mambo yanaenda.
Na vile vile wanawake, ukitaka kuchukulia kimwalisia ulivyo katika Zanzibar, nchi yetu ya hapa Unguja visiwani, ni wengi. Ukitaka kuangalia huko mitaani wazazi, bwana, ukienda katika soka la wanawake kuna kama mambo ya uhuni au kitu, hapana. Sababu mimi nimecheza mpira mimi kama mimi, kwa nini sijaenda katika mambo hayo mpaka nimekuja kuchaguliwa uongozi? Kwa hiyo nitasema katika mambo haya wanasema wanafikiria wazazi, wasiyafikirie, hakuna mambo kama hayo. Na kama mtu anaona kama mambo, ina maana kwamba atatoka nayo huko nyumbani, lakini si katika soka la wanawake na kucheza mpira wa miguu yeye mwenyewe.
Yaani yeye mwenyewe asisingizie soka la wanawake.
Lakini wallah.
Umesikia Tariki?
Lakini hapo hapo Bi Neema, mimi kuna kitu nilishai kukigusia hapa kutokana na changamoto zilizopo katika soka la wanawake, na nilisema ya kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinawapelekea wazazi na walezi kutowaruhusu watoto wao kushiriki katika soka la wanawake ni lifestyle ya wachezaji ambao wapo hivi sasa katika soka la wanawake.
Ndio.
Utamkuta mtu anacheza mpira wa miguu binti, lakini maisha yake sasa ya nje ya uwanja utamkuta anaishi kama mwanaume. Labda hili nyinyi mnalifanyia vipi kazi? Elimu inatokaje kwa hawa wachezaji ambao wapo hivi sasa? Kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wapo katika soka la wanawake, ukija katika maisha yao ya kawaida utamkuta ni mtu ambaye anaishi kama mwanaume, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawapelekea pia wazazi na walezi kutowaruhusu watoto wao kushiriki katika soka la wanawake.
Ndio.
Hili mnakabiliana nalo vipi?
Katika hili swala uliloniuliza, nashukuru sasa hivi napambana nalo, yani ni kweli mwanzo ilikuwa hivyo watu wakizungumza.
Ndio. Ndio.
Na ukitaka kuchukulia mwanzo, yani mwanamke, ngoja nikacheze mpira, lakini nisipokaa kama mwanamume siwezi kucheza mpira. Hiyo haipo. Na ndio maana mimi nilipoingia katika uongozi napambana sana na katika swala la nidhamu.
Ndio.
Katika visiwani Zanzibar tupo tofauti na upande wa pili kwa wanawake. Sisi utamkuta mwanamke anacheza mpira wa miguu mpaka sasa hivi huwezi kumkuta akicheza yuko uchi. Lazima awe na tight moja kwa moja kajistiri mwenyewe na kichwani akiwa amevaa kofia. Hatuwezi kucheza kama wenzetu wanavyocheza. Kutokana na maadili yaliyopo yetu sisi hapa Zanzibar ndio tunavyofuata vile inavyokuwa kidini. Na utapokuja uwanjani tuseme unakuta na michezo wapo na wengine hawachezi, lakini ukiangalia kimavazi wapo standard, wako okay, tofauti na zamani.
Bana sawa Tarik, sawa. Hivi sasa nataka tusikie kuhusiana na New Generation. Tumemaliza kwenye Mapinduzi Cup, sasa hivi tunarejea. Kuna wachezaji ambao mumewaongeza, yani kuwasajili, au kama pia kuna wachezaji ambao wameondoka kwenye timu yenu?
Nguvu kazi tumeongeza kutokana na kuanza hii ligi.
Tumeongeza nguvu kutetea ubingwa.
Kwa wachezaji mmewaacha pia lakini
Wapo tuliowaacha.
Au wamekwenda wapi? Au mmesema tu mmeachana nao ili mradi tu hawa hawawezi kutusaidia kwenye mkondo wa pili, tukaamua kuwapea thank you, ama wamesajiliwa kwa sehemu nyingine?
Tumetoa thank you. Na wengine tumewapa thank you kurudi manyumbani.
Okay.
Na labda pia nimuulize kapteni wa New Generation hapo kwamba timu ipi katika ligi ya wanawake mnaihofia hasa kukutana nayo na mnaiona kama ni kikwazo kwenu katika kuchukua kombe la msimu huu wa 23-24?
Ndio.
Hapo mtetezi wetu ni Warriors peke yake.
Ndio mnaihofia?
Maana wengine tushacheza, hao wengine tushacheza nao wote tayari wawili ambao kidogo tuna ugumu ugumu nao, au UMZ na Island tushakutana nao tayari. Kwa hiyo tumebakisha Warriors peke yake.
Kwa Warriors ndio kikwazo pekee ambacho mnaona kinaweza kuwakwamisha nyinyi kufikia katika malengo yenu. Lakini pia kwa Binema hapa umetuambia juu ya michezo ambayo itaenda kuchezwa kesho, lakini nataka kusikia pia kwa ujumla viwanja ambavyo vitatumika katika kucheza ligi ya wanawake. Kitatumika kiwanja cha Mau tu ama kuna viwanja vingine ambavyo vitatumika katika huu mzunguko wa pili ambao tunaenda kuanza?
Katika mzunguko wetu ni bado tupo Mau. Ni kiwanja kimoja tu kinachotumika Mau peke yake. Ndio.
Bana sawa, Tarik, mimi nataka niwape dakika moja moja ama mbili kwa ajili ya kutueleza na baadaye tuje tuendelee na mjadala kuhusiana na taarifa nyingine. Neema, nakupa nafasi ya kuwataka wanamichezo kwanza wadhamini kuungeni mkono, lakini pia mashabiki kuja kuangaza hiyo mechi, lakini pia tampa nafasi kutokea New Generation wataki mashabiki wao kutokea New Generation waje wa support. Nafikiri tumeanza na mchezaji, unaambia nini mashabiki wa New Generation kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi tunaomba mashabiki wetu wafike kwa wakati kesho, maana kesho tuna dabi yetu ambayo inawakilisha kesho. Tunaweza tukakaa juu au tukakaa nafasi ya pili.
Yale mambo ya hivi nyinyi
Sisi hatuna hapo.
hamtumii kweli? Tarik, mambo ya ulozi namuuliza, anatumia au hawatumii?
Hatutumii.
Asante. Neema.
Katika mashabiki na wadau wanapenda kuangalia mpira wa miguu, wasibezi sana katika wanaume na wanawake wanaweza, na ukija ukaangalia vinatumika kiwanja kimoja tu.
Ndio.
Kwa hiyo utaweza kwenda kwa wanaume ukasema ngoja niende kwa wanawake. Ukienda kwa wanawake huwezi kutoka sasa. Utaendelea kukaa kutokana na wanawake sasa hivi walivyo na wanavyoendelea na kutokana na walivyobadilika tuseme. Kwa sababu captain wa New Generation anasema anamuogopa Warrior tu peke yake. Mimi nitasema hapana. Yaani sasa hivi katika mtu anaokuja kwa kasi UMZ. Kwa hiyo katika timu tatu tunasema hawa ni dabi ukikutana nao. Ukikutana na Warrior na New Generation ni dabi. Ukikutana na Warrior na UMZ dabi, ukikutana na New Generation na UMZ dabi. Kwa hiyo naomba soka la wanawake tulivyo hapa tunavyoomba na wadau wengine na katika udhamini, jamani, naomba wadhamini tujitokeze. Na vile vile tunamshukuru Raska Zone kwa kutusapoti na bado kwa kutuacha mkono katika soka la wanawake wakati linaendelea. Ametoka Mapinduzi lakini na soka la wanawake hajatuacha mkono japokuwa, na ndo nasema tuseme kama naye mwenyewe alivyohimiza, jamani, nimeanza mimi, naomba na wengine wajitokeze. Kwa hiyo na wawasi wadau wadhamini mjitokeze, soka la wanawake linaweza kama mnavyofanya wanaume na wanawake, njooni kama kawaida. Na katika kiingilio chetu ni sawa sawa na bure kama kawaida yetu sisi. Ni 500 tu. Kwa hiyo haina shilingi 1000, sio shilingi ngapi, ni shilingi 500 tu. Kwa hiyo njoo tuchangie kina mama. Na nyinyi mnajua wanaume bila wanawake hamwezi kuendelea. Kwa hiyo tunaomba wadau mjitokeze kwa wingi kesho, mje muone soka la wanawake.
Kwa hiyo sisi ZBC hamtushukuru
ZBC vile vile tunawashukuru sana kwa
kwa kukumbushia. Bana sawa, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tulikuwa tunazungumza na mchezaji wa New Generation, lakini pia tulikuwa tunazungumza na katibu wa soka la wanawake ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, wakieleza matayarisho kuelekea mkondo wa pili wa ligi kuu ya wanawake hapa Zanzibar. Kesho kutakuwa na michezo kadhaa saa 8 pamoja na saa 10, lakini mechi ambayo inatolewa macho kwelikweli ni mchezo kati ya Warriors Queen dhidi ya New Generation ikitajwa kwamba ni dabi miongoni mwa dabi ambazo zinapatikana kwenye ligi kuu ya wanawake hapo Zanzibar. Kesho ufike tu kwa wingi pale Mau kuhakikisha kwamba unapata burudani na mambo yanakuwa vizuri. Tunaenda mapumziko, tukirejea tutakuja na uchambuzi wa taarifa nyingine. Tumerejea mtazamaji, na hivi sasa tumerejea, tutakuja kuziangaza taarifa nyingine, mechi za NBC ambazo zinaendelea na mpaka hivi sasa ni dakika 54 ya kipindi cha pili. Simba 0 Azam FC 1. Ni bao la Prince Dube linawapa uongozi mpaka hivi sasa Azam FC kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Sada Janabi, naomba umpe taarifa Mayasa Hassan kwamba matokeo hivi sasa ni 1-0. Kwa hiyo mnyama, unaweza kusema mnyama mpaka hivi sasa amekatwa kile kiuno, mnyama mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunasubiri tuone kwamba matokeo yatamaliza hivyo hivyo kwenye Mzizima Dabi CCM Kirumba kule Mwanza. Mambo ni moto, mambo yanaendelea vizuri kabisa. Bana, goli nimeliona bwana, goli nimeliona. Alikuwa tunazungumza hapa na Tarik huku nachungulia goli, lakini hata kama sijaliona, lakini Azam 1 Simba 0.
Hapana, sio kwa ubaya. Mimi wakati niko mapumziko hapa kuwapisha wageni nilifuatilia hilo goli.
Ndio.
Goli zuri sana ise.
Prince Dube unajua ana uwezo wa kufunga magoli mazuri sana.
Yes. Lakini pia umakini ulikuwa ni mdogo. Otherwise
Na kwenye safu ya
kama Azam au Prince Dube leo angekuwa kwenye ubora wake zaidi, tungekuwa tunazungumzia 3-0.
yani 3-0 anaongoza Simba.
Dube angekuwa ya Azam mwenyewe shehe. Yaani Azam wanaopiga mwingi.
Okay.
Na mmoja katika kitu ambacho nimeona wamefanikiwa the way ambavyo wanafanya build up. Azam hawamiss James, Azam hawamiss nani? James ndo anacheza eneo lile la holding midfield. Zaidi alikwenda kuchukua mpira chini kutoka kwa goalkeeper. Amekwenda kufanywa pressing na watu wawili.
Ndio.
Ametani nao alafu akaupiga mpira kwenye right position. Sehemu ambayo anacheza mlinzi namba 2 wa timu ya Simba. Bila shaka leo ni Israel Patrick Mwenda. Ameacha gepu, watu wametuliza, ameweka pasi ndani, Dube kabandika. Very easy.
Tarik, haya matokeo yatakuwa na athari kiasi gani kwa timu ya Simba kama mfano ikitokezea matokeo yamemalizika hivi?
Yatakuwa na athari kubwa kwa Simba. Kwanza itaenda kuongeza gap baina yao wao na timu ambazo wanagombania nazo ubingwa. Hivi sasa kuna gap la alama zisizopungua 8 baina ya wao na Yanga ambao wapo kileleni pale, lakini wakienda kupoteza dhidi ya Azam leo, maana yake wanaenda kuongeza gap kutoka alama 2 kufika alama 5. Kwa hiyo unapokuwa na gap kubwa baina yako wewe na timu ambazo unagombania nazo ubingwa, unajiweka katika mazingira magumu, lakini pia unajiweka katika nyakati ya kuwa na pressure, kwa sababu utahitajika uweze kucheza mechi mbili. Utahitajika ucheze mechi yako wewe upate matokeo ya alama 3, lakini pia unahitajika kucheza mechi ya mwenzako kwa kumwombea aweze kudondosha alama, na ni kitu kigumu hicho katika kukimbizana kwenye kutetea ubingwa ama katika kufanikisha malengo ambayo timu imeweza kujiwekea.
Ndio.
Yani ni bora ukimbizwe kuliko wewe kukimbiza. Unapokimbiza wewe, maana yake unatakiwa upige hesabu za kushinda mechi zako, lakini pia unatakiwa upige hesabu za namna ambavyo mwenzako anaweza kupoteza katika michezo ambayo ataenda kuicheza. Kwa hiyo huo ndio ugumu ambao kwa Simba Sports Club wanaweza kuwa nao endapo ikitokea katika mchezo wa leo wataweza kupoteza dhidi ya Azam. Pressure itakuwa kubwa sana.
Fatawi, kwa mujibu wa ulivyotuambia, umeuchungulia mchezo, vikosi vya timu zote mbili umeviona, na namna mpaka hivi sasa mwenendo ulivyo, kuna dalili ya matokeo yapi ambayo unayaona?
Yep.
Haya matokeo kuendelea kuwa hivi, ama endapo Simba watafanya hivi matokeo yatabadilika, yatakuwa hivi?
No, kwenye football manake haiishi mpaka ipigwe firimbi ya mwisho. Ndio mchezo unakuwa umeisha. Na Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina uwezo wa kubadilisha ubao wa matokeo hata ikiwa imesalia dakika moja. Bado na imani kwenye kipindi cha pili walimu watakwenda kufanya marekebisho makubwa kutokana na madhaifu ambayo yameonekana kwenye kipindi cha mwanzo, na naamini watakwenda kuwa na mpango mzuri wa kuhakikisha watakwenda ku level scoreboard na then kupata matokeo. Kitu ambacho mimi nimekiona ni changamoto ni eneo lile lile ambalo la midfield. Wameanza na Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, juu yao anacheza Chama. Ukiwaangalia hawa wote ni sitting midfield isipokuwa Chama ambaye ndio creativity. Kwa hiyo inaonekana kwamba hakuna box to box midfield ambaye ana uwezo wa kufanya kazi mbili. Moja, kucheza nyuma ya Chama, the time ambayo Chama atapoteza mpira sio mzuri kwenda kuhakikisha anautafuta tena ili kuweza kurejesha kwenye umiliki. Kwa hiyo lazima kupatikane mtu ambaye atakuwa anacheza nyuma ya Chama. Chama akipokonywa mpira, yeye ndio wa kwanza kuhakikisha anaweka pressure kwa mpinzani ili aweze kufanya makosa. Lakini hawa wachezaji wawili waloanza, Ngoma pamoja na Babacar Sarr, sio wazuri kwenye wao kutembea, wanaamini zaidi kwenye kupiga pasi ndefu, na kwenye hilo Azam wamefanikiwa kwa sababu wameweza kuzuia vizuri. Kwa hiyo kwa maoni yangu nadhani moja kati yao anatakiwa kwenda nje na kumpisa Sadio Kanouté. Nadhani beta zaidi kwenda Babacar Sarr na kumwacha Fabrice Ngoma akicheza yeye pamoja na Chama pamoja na Kanouté. Nadhani kidogo inaweza kuwa ni mbadala. Lakini kwenye eneo la kushambulia yupo Kibu. Kibu yuko Fredi na Saido. Kwangu mimi Kibu ni mchezaji ambaye ana poor finishing kwenye wakati ambao anatakiwa kwenda kuiua mechi, amekuwa na makosa mengi sana. Ni mzuri kwenye kushindana mbio, kushindana nguvu na uhakika wa kukaa na mpira. Na kwenye eneo hilo nadhani kama watakwenda kufanya mabadiliko ya huyu nyota mpya ambaye amescore goli mbili Job, nadhani itakwenda kuwa ni advance pia. Job yeye ni mshambuliaji, unaweza kumweka yeye pale kwa kuweza kubadilisha mfumo. Aweza kucheza na maforward wawili kwa maana Freddy pamoja na Job, lakini Saido anakuwa advanced player ambaye anaweza kuoperate left right na ana uwezo mkubwa wa kutunza mpira, wa kutengeneza nafasi pamoja na kuscore. Nyuma atakuweko Chama, atakuweko Saido pamoja na Fabrice Ngoma. Hapo naona vitu vingi vinaweza kubadilika na Simba labda ikaweza kusawazisha goli.
Bana sawa. Tarik, jana kulikuwa na mechi moja Yanga na Mashujaa bwana, na kulikuwa na hatihati hivyo hivyo 1-1, na baadaye jioni kabisa Yanga akapata bao la pili na mezani ikawa kwamba Yanga 2 Mashujaa 1, na kwa hiyo mpaka hivi sasa jana matokeo ndo yako hivyo kabisa, Yanga 2 Mashujaa 1. Lakini ukijaribu kuangalia mchezo namna ulivyo, kama ulikuwa kuna mezani sawa hivi kwenye dakika za mapema mpaka kwenda kwenye mapumziko, Mashujaa wao wenyewe walikuwa wanahitaji alama 3 kwa Yanga, Yanga wao wenyewe walikuwa ng'ang'anu ng'ang'anu kuhitaji mpaka bao la Mudathir Yahya basi likaja likawaokoa kwenye kupata pointi 3. Kama vile timu ambazo ziko chini ama zilikuwa hazijafanya vizuri kwenye mkondo wa kwanza zinang'ang'ania shati maiti hivi, ama yani mnamng'ang'ania shati mwoshaji. Nyingi sana nimeziona hivyo juzi Tabora, nimeona Mashujaa, yani timu ambazo hivi sasa mechi ambazo unaweza ukapata matokeo kwa urahisi pengine ni Giant kwa Magiant, si zile ambazo zinatarajiwa zilikuwa kwamba zitapoteza moja kwa moja.
Na mashabiki wa Yanga si umesikia malalamiko yao ya kwamba wanakamiwa na timu ambazo zipo katika nafasi ya chini huku, kwamba kila wanapoenda kucheza na wao huwa wanakamiwa kwa sababu hawapati kile ambacho wanahitaji kuweza kukipata ama wamezoea kukipata katika michezo ya nyuma. Unajua mashabiki wa Yanga ishawakaa kichwani, tutapoenda kucheza na Mashujaa, tutapoenda kucheza na KMC, basi sisi tumefunga magoli matatu, ni magoli matano, magoli matatu, matatu kwenda juu, 4 5, ndicho kitu ambacho wamekizoea. Lakini kitu ambacho wanapaswa pia waweze kukifahamu, kwa kadri ambavyo ligi inazidi kuchangamka ndivyo ambavyo huwa inazidi kuwa ngumu, kwa sababu kila timu huwa inahitaji kuweza kufikia katika malengo ambayo wao Wameweza kujiwekea. Hii Mashujaa nayo licha ya kwamba wapo katika nafasi ya chini, lakini hawajatarget kuweza kuwepo hapa ambapo wapo. Wametarget kuweza kutoka hapa walipo na kuelekea pia katika nafasi za juu. Kwa hiyo wanapokutana na timu ambazo ni kubwa ama zimewazidi katika ubora, huwa wanakuja na mpango kazi maalum wa namna ambavyo wanaweza kudhibiti ubora ambao timu hiyo wanao. Ndicho ambacho kimetokea katika mchezo wa jana baina ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Katika kipindi cha kwanza ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja zaidi, the way namna ambavyo Yanga waliweza kudominate mchezo, kwa sababu Mashujaa waliamua kuwa na mbinu ya kujilinda tu bila ya kuwa na mbinu nzuri ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo zikawa zinacheza timu mbili ambazo moja imeamua kujilinda, lakini nyingine wameamua kwenda kushambulia. Kitu ambacho walikikosa Yanga ni kile kile ambacho wamekuwa kikikosa katika michezo mingi, ni kutokuwa clinical katika eneo la mwisho. Wanakosa utulivu, wanakosa umakini katika kuzitumia nafasi ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Ni mchezo ambao kwenye kipindi cha kwanza wangeweza kuumaliza kwa namna ambavyo waliweza kuumiliki mchezo na aina ya chansi ambazo waliweza kuzitengeneza katika kipindi cha kwanza, lakini second half unaiona ni Mashujaa ambayo walikuja na sura tofauti na ile ambayo waliweza kuionyesha katika kipindi cha kwanza. Wakatoka katika mpango kazi wao wa kwenda kujilinda tu, wakaja na mpango kazi wa namna ambavyo wanaenda kuwashambulia Yanga, na kitu ambacho alikifanya Bares, alijua mapungufu ambayo Yanga waliweza kuyaonyesha katika kipindi cha kwanza, na ndiyo sifa ya kocha bora, namna ambavyo unaweza kumstadi mpinzani wako na kuja na majibu ya maswali magumu ambayo ulikutana nayo kwenye kipindi cha kwanza.
Cha kwanza ya.
Kwa hiyo kocha Bares alikuja na majibu ya maswali magumu ambayo alikutana nayo kwenye kipindi cha kwanza. Aliona weakness ambayo Yanga walikuwa wakiwa nayo katika kipindi cha kwanza, na mapungufu makubwa ilikuwa ni kuacha space wakati ambapo timu inaenda kushambulia, kwa sababu hawakukutana na pressure yoyote katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo fullback zao, center back zao, muda mwingi walikuwa wapo mstari wa katikati ya kiwanja, kwa sababu hawakuwa na pressure ambayo walikuwa wanakubaliana nayo kutoka kwa wachezaji wa timu wa Mashujaa. Kwa hiyo alichokifanya kocha Bares ni kuweza kufanya substitution za baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kukaa na mpira, lakini pia wana uwezo wa kushoot from distance, wachezaji ambao pia watakuwa na kasi, wachezaji ambao watakuwa wana energy.
Ndio.
Ndicho ambacho kikaenda kuwasaidia vijana wa Mashujaa kuweza kusawazisha goli katika kipindi hiko cha pili na kuonyesha pia wana unafuu katika eneo zima la ushambuliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni game tough. Timu ya Mashujaa imeweza kuonyesha ushindani mkubwa hasa katika kipindi cha pili.
Kwa Tariki, hapo nataka kusema kwamba hata kipindi cha pili kile, kipindi cha pili wakati kipindi cha pili kinaanza mpaka kufikia dakika 90, mezani ya Yanga na Mashujaa ilikuwa sawa ama pia kilimlalia mtu kwa upande?
Yeah, second half kwa kiasi kikubwa mizani ilikuwa sawa. Mashujaa namna ambavyo walicheza kwenye kipindi cha kwanza sivyo ambavyo walikuja kucheza katika kipindi cha pili. Na unajua pia wakati ambapo timu kubwa imesawazishiwa goli huwa kuna presha kubwa sana pia ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo ni miongoni mwa advantage ambazo Mashujaa waliweza kuzitumia wakati ambapo Yanga tayari washasawazishiwa goli, kuna presha ambayo walikuwa nayo wachezaji kwenye kutafuta matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo kule kutafuta matokeo ya alama tatu, vijana wa Mashujaa wanaonekana wapo calm pale wanapopata mpira, wanaenda kushambulia space ambazo wachezaji wa Yanga walikuwa wakiziacha, na mara kadhaa ambazo walifika langoni mwa timu ya Yanga walionekana pia kuwa na uhatari tofauti na namna ambavyo waliweza kucheza katika kipindi cha kwanza. Lakini pia sabu ambazo alizifanya kocha Gamondi kumtoa Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho katika eneo la midfield kwa kiasi fulani iliweza kuwadhoofisha Yanga na kuwafanya Mashujaa pia kuweza kurudi mchezoni.
Saidia.
Khalid Aucho ni mchezaji muhimu, ni mchezaji ambaye amekuwa anatengeneza balance ndani ya timu, ndiye mchezaji ambaye amekuwa anaamua matokeo muhimu ndani ya timu. Kwa hiyo unapomtoa yeye, timu kwa kiasi fulani huwa inakosa balance. Lakini pia kwa Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye huwa anahusika katika utengenezaji wa nafasi. Kwa hiyo kumtoa yeye kuna kitu ambacho kilienda kupungua katika kipindi hiko cha pili. Kwa hiyo second half mizania ilionekana kubalance, kulikuwa kuna uwezekano wa timu yoyote kuweza kupata matokeo the way timu zote zilivyoweza kucheza katika kipindi cha pili.
Farafa, nataka tuzungumze vitu viwili kwa wakati mmoja. Nataka uwazungumzie Mashujaa nafasi yao, tukizungumza timu mbili ambazo zipo katika dangerous area, yani eneo hatari, Mashujaa Ipo. Hakuona mkondo wa kwanza haukuwa mzuri kwao, lakini wamerudi hivi sasa wanakutana na vigogo, matokeo ndio kama hivyo, japokuwa kwenye mechi zao wanakuwa wanakaza kweli kweli. Watu ambao wanapata matokeo kwa hatihati, wengine wanapata kwa vile ambavyo quality player inawaamulia tu mchezo huo. Lakini pia tuiangalie performance ya Mudathir Yahya Abbas wakati akiwa duarani pale kupeleka mashambulizi kwenye mechi kama mbili hivi ambazo za hivi karibuni amehusika kwenye mabao ya Yanga kwenye kuwaokoa Yanga, ama tunaweza kusema kwenye kuchangia kwenye kupata ushindi kwa Yanga. Na ukijaribu kuangalia ni mabao ya kiufundi ambao anayatengeneza. Tuzungumzie vitu hivi viwili kwa wakati mmoja. Pengine unaweza ukaanza kugusia kuhusiana na Mashujaa.
Mashujaa wana hali mbaya bwana. Mashujaa wana hali mbaya, huenda ikawa ni miongoni mwa timu ambazo tutaziaga mwishoni mwa msimu kucheza NBC Premier League. Na hiyo inatokana na the way ambavyo wanashindwa kukusanya hata alama moja kwenye michezo yao ambayo wamecheza. Takriban mechi 12 wamekwenda bila kupata matokeo ya ushindi. Na michezo ambayo wamepata ushindi, nadhani michezo miwili ambayo wamecheza kwenye ardhi ya nyumbani na mchezo mmoja akacheza ardhi ya ugenini wakapata ushindi, na nadhani walikuja kusare mchezo mmoja dhidi ya JKT. Nadhani wana alama 10 kama sikosei, Mashujaa 9.
9. Na alama 9.
Basi wamesare, wameshinda michezo mitatu pekee. Kwa hiyo timu kama inashindwa kukusanya alama za kutosha, tafsiri yake inajiwekea mazingira magumu ya kwenda kushuka daraja, na naona Mashujaa imeonekana ni shida kwao katika kitu ambacho naona wanakifanya kwa ubora mkubwa sana. Ni admin wao yule ambaye anaendesha peji zao za social media.
Ile graphic designer.
Yes, yule jamaa ndo anafanya kazi nzuri.
Yule ndo anafanya kazi nzuri.
Kwangu mimi yule tu katika Mashujaa nzima, yule ndo anafanya kazi.
Lakini kile kikundi kile
Sio kikundi bwana, kuna tofauti ya kikundi na timu. Mashujaa ni timu, lakini mipango yao na mambo yao hayajaenda vizuri, kwa hiyo wanashindwa kukusanya alama za kutosha za kuweza kujihakikishia nafasi ya kubakia ligi kuu. Kwa hiyo wana mechi za kujiuliza bado. Bado wanacheza mechi za mzunguko wa kwanza. Tafsiri yake kuna mechi nyingi, inaweza kufika mechi 15 hivi. Kwa hiyo kama utakusanya alama manake 3 mara 15 over 45 point.
Zipo. Lakini hesabu biashara mapema.
Of course, kuna watu bwana, biashara hata jioni zinafanyika bwana. Achana na misemo ambayo haina tija katika baadhi ya maeneo.
Na hapo unajua kuna misemo imeshapitwa na wakati. Mimi juzi naingia natoka kazini hapa. Naingia home pale nyumbani kama saa 2, saa 2:30. Mtu ndo anatoka anaenda kazini.
Kazini. Mbona ni maisha ya kawaida. Sisi unajua sometimes tunaamini vitu ambavyo ukivileta kwenye uhalisia, la vina maana. Kama huu msemo bwana, huu biashara asubuhi jioni mahesabu. Kuna watu biashara zao jioni bwana.
So, okay. Ukimwona mwingine anatoka jioni ujue ndo asubuhi yake.
Sasa inategemea tu na mtu.
Ujue maana
Ndo unajua hii misemo inakuwa ina maana pana.
ina maana ya
Ndio.
Kwa yeye ndo jioni yake.
huo msemo,
Sasa
ya kwamba biashara asubuhi jioni mahesabu, maana yake uanze kukusanya kilichokuwa chako mapema kabisa.
kwenye asubuhi yako.
Sasa
Kwenye asubuhi yako.
Kwa hiyo hata kama asubuhi yako saa 8 za usiku.
hiyo mapema pia inategemea, kila mtu na mapema yake. Kuna mtu saa 1 usiku kwake ndo mapema,
Ndio hicho.
Kabisa.
kuna mtu saa 1 asubuhi kwake ndo mapema. Kwa hiyo kwenye pepa Mashujaa wana zaidi ya alama 40 ambazo ukijumuisha na alama zao 9 inaweza kuwa 49, na kwa hesabu ya ile timu 16 ili wewe uweze kusalia kwenye ligi kuu wastani unatakiwa kukusanya alama 30 na kitu. Kwa hiyo manake zipo uwezekano wa kukusanya hizo alama.
Lakini mlima mrefu, maana kutoka 9 mpaka hiyo 30 na kitu,
Mlima ni mrefu, kazi ni ngumu.
Yaani ili upate uhakika, wa kubaki katika ligi, ukusanye alama 40.
at least 35 tuweke hesabu.
Yaani ukipata hizo huwezi kushuka daraja.
Hata iweje. Na mwaka jana ni
Lakini mtu anaweza kushuka daraja akiwa na alama 35. 35 pia wastani.
hesabu nyingi zitahitajika hapo.
Yaani hiyo 40 ni maximum, sio minimum.
Yeah, kwa sababu alama 35 wastani wewe kwanza kila mechi umepata alama moja, ndo alama 35. Kwa sababu wao sio wanacheza mechi 30, manake zile tano bado hazipati ile average ya kwamba nusu ya zile ambazo zimetangulia.
35.
Manake wastani wa mechi 35 kila mechi umekusanya alama moja. Ndio maana mimi kuna siku tulizungumzia kwenye ligi ya Zanzibar, timu gani ambazo unaziona kushuka daraja kwenye mzunguko wa kwanza baada ya kuwa unaelekea ukingoni. Nikasema kwamba timu ambayo imeshindwa kukusanya alama 15 Maanake mimi naipa nafasi kubwa ya kushuka daraja. Maanake unatakiwa wastani at least upate ile alama moja katika kila mchezo, ndo angalau unaweza kuja kupiga hesabu za tukiwaki sana. Lakini ameongea tayari,
Kwa hapa kuna timu ambazo unaweza ukaniambia zimeshashuka daraja.
timu yoyote ambayo haijafika mechi 10, haijafika alama 15, mimi naipa imani kubwa kwamba inaweza kushuka daraja. Kwa hiyo at least timu ambayo mimi nahesabu inaweza kujipapatua ambayo imefika alama kuanzia 16. Kwa hiyo Mashujaa ndo wanapitia hali hiyo, wana kazi ya kufanya. Kocha wao Bares anafanya kazi nzuri kwa namna ambavyo nimeona hizi mechi mbili ambazo wamecheza na Simba na Yanga. Mimi nasema walikuwa na performance nzuri sana kutoka 1-0 na Simba na pia kutanguliwa na Yanga kurejesha, bado timu ilikuwa na mbinu nzuri ya kucheza. Unaweza kusema alichokikosa ni quality tu ya wachezaji. Kama angepata aina fulani ya wachezaji, nadhani leo tungekuwa tunazungumza story nyingine.
Bana, tumalizie hapo kwa Mudathir kwa dakika, kwa sekunde chache, maana muda wetu umekwenda.
No doubt Mudathir ni mchezaji mzuri, asha prove vitu vingi. Mimi nadhani huyu Mudathir ambaye leo tunamzungumzia kwamba yupo katika kiwango bora, kwa muda ninayemjua mimi, huyu ndo anaelekea ukingoni. Muda alikuwa hodari sana, Muda alikuwa fundi wa mpira. Maisha yake mengi ameyatumia kwenye kikosi cha Azam FC baada ya kutokea Flamingo ya Zanzibar, na ndio maana timu kama sio Simba na Yanga kuzungumziwa kwako inakuwa ni tofauti sana. Unawezekana unaopiga mpaka kwa ulimi, lakini kama hujacheza Simba na Yanga, heshima yako inaweza unayopewa isiwe stahiki. Kama Gray angekuwa ni mchezaji wa Simba na Yanga, leo hii tungekuwa tunazungumzia story nyingine.
Mambo mengine.
Kwa hiyo mimi sishangai kuona Muda anarejea hichi ambacho anakifanya. Ukivuta kumbukumbu nyuma, kuna mwaka 2018 fainali za Mapinduzi pale kisiwani Pemba, ilikuwa Simba na Azam. Mudathir pia alikwenda kuscore goli dhidi ya Simba akawapa ubingwa Azam wa Mapinduzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Muda ameshazoea kuvifanya. Kitu pekee ambacho yeye kinamtengenezea rekodi nzuri ni eneo ambalo ametoka na alionekana kutoka kwa masimango baada ya kukwaruzana labda kwenye kuongeza mkataba wake, na alihisi kwamba labda Muda tayari maji ya jioni atashindwa kutusaidia, lakini amekwenda kwenye timu kubwa na still amekuwa ni best player na anawapa kile ambacho hawajakitarajia wananchi.
E bana, sawa, tunaondoka hapo kimataifa, tuna dakika chache kabisa. Tayari kitakupa dakika moja kugusia mechi ya mshindi wa tatu kesho AFCON, South Africa, Afrika Kusini wakiwa karibisha Kongo bwana. Kila mmoja anataka hii nafasi ya tatu na pengine mwingine amalizie kwenye nafasi ya nne. Mechi unaionaje? Na kupa sekunde kadhaa na nafasi tatu.
Nafasi tatu. Nafasi tatu.
Kwa hiyo hakuna mshindi wa nne.
Wanne sasa na Tanzania hamna.
Hamna.
Wa nne sasa Tanzania haiwezi kuwa sawa.
Wanne sasa na Tanzania. Nakwambia
Nafikiri ni mchezo wa kutafuta heshima zaidi. Malengo ya timu zote mbili ilikuwa ni kufika katika hatua ya fainali na kuweza kulichukua kombe lenyewe, lakini ni bora ya afadhali kuliko potelea mbali. Kwa hiyo kupata nafasi ya tatu maana yake kuna heshima, afadhali kuliko potelea mbali.
Ni bora?
Kwa hiyo kupata nafasi ya tatu maana yake kuna kitu ambacho,
Ni bora vipi?
bora afadhali kuliko potelea mbali.
Kwa hiyo huyu kijana huyu ndio ile kimaji mjini mwenyewe.
Ukimwona
Ujue kaletwa. Ndio, unaweza kuendelea Tariki.
kwa hiyo ni mchezo wa kutafuta heshima zaidi. Ukipata nafasi ya tatu maana yake utakuwa kuna kitu ambacho umejivunia katika michuano hii ya AFCON, japo sio lengo kuu ambalo limekuleta katika michuano yenyewe, lakini sio haba katika kile ambacho umekipata.
Si haba.
Lakini kiufundi nafikiri zinakutana timu mbili ambazo zote zimeonekana kuwa na msingi mzuri wa kiulinzi. Timu ya South Africa ile back four yao ambayo inacheza katika kikosi cha Mamelodi wamekuwa wapo very compact, lakini pia the same kwa vijana wa DRC Congo kina Henock Inonga na Charles Mbemba wamekuwa pia wapo very solid katika eneo zima la ulinzi. Kwa hiyo kutakuwa kuna kazi ya washambuliaji wa timu zote mbili katika kuzifungua safu za ulinzi za timu zote.
Sawa. Farafu, unaipa nafasi ni ipi? South Africa ama Congo?
South Africa kwa ubora ambao nimeuona kwenye michezo yote ambayo wamecheza, the way ambavyo wanabadilika kutokana na aina ya mpinzani ambao wanakutana naye.
Kwa nini?
Surprise kubwa nimeiona kwenye mchezo wa nusu finali dhidi ya Nigeria. Nigeria alikuwa na bahati tu kuweza kwenda hatua ya finali. Kwa hiyo kwa kile ambacho nimekiona, naamini mwalimu atakwenda kufanya homework yake vizuri kuwasoma Kongo na naipa nafasi katika huo mchezo.
E bana, sawa. Jumapili ndio itakuwa ni muflis ya kukamilisha AFCON ya mwaka 2023-24 ikikutanisha timu ya Nigeria dhidi ya wenyeji Ivory Coast. Kesho kutakuwa na mchezo wa mshindi wa tatu, Afrika Kusini, watoto wa Johannesburg wakikaribishwa na watoto wa Felix Tshisekedi, rais wa kule Kongo, kama sijakosea vizuri, kule Kongo kabisa wao wenyewe watakuwa Na nimeona rais amewapongeza kwa hatua ambayo wamefika, japokuwa mashindano hayajamaliza. Hata akitokea kwenye nafasi ya tatu ya nne, yeye tayari ameridhika, tofauti na wale potelea mbali ambao aliowasema tayari.
Alosema Tariki.
Bana, kesho kutakuwa na EPL. EPL itaendelea kesho, takriban michezo 7-8 itachukua nafasi. Manchester City, sisi Manchester City kesho tupo bwana. Newcastle United kesho wapo, Majogoo kesho wapo. Yaani kesho ni sikukuu kesho kwa watu wapenda soka. Man City sisi tupo na Everton bwana, Fulham yupo na Bournemouth. Liverpool pia yupo na Burnley na michezo kadhaa kadhaa. Newcastle United yupo na Nottingham Forest, Wolves yupo na Brentford na michezo mingine. Kujaribu kuangalia, nafikiri tuangalie mechi ya Liverpool na Burnley, tuangalie mechi ya Man City na Everton na mechi ya Newcastle na Nottingham Forest, kwa kuhakikisha wao wenyewe wanataka kuweka vizuri. Tarik, Manchester City unawaangalia vipi? Wanaingia kibaruani dhidi ya Everton, watakuwa nyumbani pale Etihad.
Katika miongoni mwa nyakati mbaya kwa timu yoyote kukutana na Man City ni nyakati hizi. Yaani hizi ni nyakati ambazo zikifika kwa kocha Pep Guardiola akiwa anauona ubingwa ule pale, basi huwa hajiulizi mara mbili mbili.
Yaani ni kama vile unapokutana na Simba saa 6 mchana, saa 5, saa 6 mchana, yaani umejitia msituni wewe ndio
Yeah.
Nataka kusema Simba anataka kula lunch muda huo.
umekutana. Sasa yeye hapo ndo ashatoka, yani ndo anatafuta chakula hapo.
Ndio nyakati zake. Bana.
Alafu
Na Man City tangu mwezi Disemba hawajapoteza mchezo wote uje baada ya kutoka ile katika World Cup ya vilabu kuchukua kombe, tangu warudi huku EPL wameonekana kuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia show za KDB tayari zisharejea hivi sasa.
Ndio.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeongeza nguvu ndani ya kikosi cha Manchester City, lakini pia urejeo wa Haaland katika eneo la ushambuliaji, wapo kamili katika kila eneo, na hivi sasa wana faida ya mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo wakishinda huo mchezo mmoja, maana yake wanakuwa juu kileleni kwa utofauti wa alama moja I think baina ya wao na Liverpool. Kwa hiyo hizi ni nyakati ngumu kwa timu yoyote kwenda kucheza na Manchester City, japo kwa Everton chini ya kocha Sean Dyche nao huwa sio wanyonge wanapoenda kukutana na vilabu hivi vikubwa. Basi ambalo amekuwa akiliweka kocha Sean Dyche inahitaji kufanya kazi ya ziada katika kulifungua na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo zitakutana timu mbili ambazo moja itashambulia sana na nyingine itajilinda sana. Ile ambayo itakuwa bora katika mpango wa kazi wake ndiyo ambayo itakuwa ina nafasi kubwa ya kupata matokeo.
Tarik, Farafa, nani timu ya Liverpool wametoka kupata maumivu bila shaka, wamepigwa juzi na The Gunners, wanaingia wakiwa nyumbani sasa na Burnley. Burnley yenyewe akijipapatua kuhakikisha anapata matokeo na uwanja wa Liverpool kule sio mzuri sana kwenye kupata matokeo, aghlabu sana kupata ushindi Liverpool wakiwa nyumbani. Nao huu tunauangalia vipi mchezo huu wao wenyewe wakiwa wana hatihati ya kuweza kupata matokeo mazuri?
nadhani kwenye issue ya Liverpool na Burnley wala hahitaji aina ya uwanja, achilia mbali Anfield, lakini hata ingeenda kutumika uwanja wote bado Liverpool angekuwa na nafasi kubwa. Imetoka kupoteza dhidi ya Arsenal, nadhani watahitaji kurekebisha makosa yao. Kawaida ya timu kubwa haiko tayari kuona inapoteza michezo miwili mfululizo. Ukiangalia Burnley quality yao ni ndogo sana, lakini ile style yao of play inafanana sana na Arsenal. Ni timu ambazo zinacheza open game, wanacheza ile tic-tac style. Kwa hiyo ni moja ya style hatari ama falsafa hatari kwa kuweza kukutana na Liverpool ambayo ina wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kukimbia pembeni na pia wana mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza ku keep busy safu yenu ya ulinzi na pia wameagawa magoli kwenye sehemu nyingi. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona Liverpool atakwenda kuwa na wakati mzuri, lakini haitakuwa rahisi kwa sababu Burnley wamechagua pia nao kuweza kupishana na timu yote ambayo wanacheza nayo. Niliwahi kuzungumza kwamba pia ni mbaya, nimeona pia akifanya hivi pia akicheza na Pep Guardiola akiwa na kikosi cha Manchester City, na mara kadhaa ndo style ambayo amechagua Vincent Kompany katika kuwepa burudani washabiki wa soka.
Sawa bana. Kwenye matokeo naweza kuniambia matokeo ya Liverpool na Burnley.
Matokeo nitasubiri kuona baada ya dakika 90, lakini inaipa nafasi Liverpool ya kupata ushindi.
Tariki, Manchester City na
Nitatamani Man City apoteze, lakini siwaoni wakipoteza. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kushinda katika.
Newcastle na Nottingham Forest. Newcastle yuko ugenini.
Newcastle wanakufa hii game.
Ya, sare bwana.
Bana, sawa. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tumekamilisha saa 1 na dakika 45 za kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ligi ya PBZ pamoja na NBC kwa michezo ambayo inachukua nafasi, lakini pia tukagusia lile jambo kubwa la ZFF pamoja na CECAFA ambalo Jumatatu tutakuja kupa mwendelezo wake limefikia wapi mpaka hivi sasa. Ambapo hivi leo sisi Jumaa tunahitimisha hivyo, tutakuwa na mapumziko ya siku mbili. Jumatatu tutakutana hapa kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Ali Rashid Pizarro, mwenzangu alikuwa ni Fatawi Ramazan Fatawi. Tarik Sale pia alihusika hapa, Amin Abdul Hakim, Thurea Abdallah alihusika kuna kuhakikisha tunang'ara vizuri kabisa. Sada Janabi, Abdul Jalil Muhamedi, Mayasa Hassan na wote ambao sijawataja ambao watahusika kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa na mambo yanakuwa na utulivu kabisa. Nikutakie jioni njema na utazamaji mwema vipindi ambavyo vinafuata. Asante.